Yes, mambo vipi? Baada ya taarifa kusambaa kwamba Steven Desse Mukwala ameondoka kwenye klabu ya Simba, hatimaye Simba wapo katika hatua za mwishoni kumsajili Allan Okello. Allan Okello mchezaji wa Vipers ya pale nchini Uganda, lakini mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda ambaye ni tegemezi kubwa sana kwa taifa la Uganda. Allan Okello kiukweli kwa sasa yupo kwenye ubora mkubwa sana, ukizingatia msimu ulioisha tu pale Uganda alikuwa ndio mfungaji bora magoli 19. Kwa wale ambao tulifuatilia CHAN, uwezo wake nadhani mliuona. Ni moja ya mchezaji ambaye alionyesha uwezo mkubwa kwenye timu ya taifa ya Uganda. Na pale Uganda sasa hivi ndo wamemchukulia kama ndio icon wao. Icon wao. Icon. Kwa maana hiyo, kutokana na ubora alioonyesha CHAN, na Simba walishasema kwamba watatizama mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ameperform vizuri kwenye CHAN, watamsajili. Sasa wameangukia kwa Allan Okello. Na vile vile tukumbuke kwamba Allan Okello pale Uganda ndio mchezaji analipwa pesa nyingi. Uganda analipwa US dollar 35,000 ambayo kikonveti kwa pesa ya kibongo ni kama milioni 8. Ndio mchezaji ghali pale Uganda. Sasa Simba wamemtaka, wamemwekea ofa nzuri, na ukizingatia wamemuuza Mukwala kwa pesa nyingi, wamemuuza pesa nyingi, ni pesa kama bilioni 2.4. Sasa pesa nyingi sana, na taarifa zinasema kama unataka kumnunua bwana mdogo huyu Allan Okello inatakiwa ulipe milioni 600 ya kibongo, milioni 600. Sasa Simba kama amemuuza bilioni 2.4 Mukwala, ni easy kumchukua. Kwa hiyo taarifa zipo na za uhakika ni kwamba Simba wapo kwenye mazungumzo mazito na Vipers ambayo inamiliki kwa sasa Allan Okello. Ili na ukweli ni kwamba Allan Okello sasa anataka timu kubwa. Allan Okello sasa hivi malengo yake ni kucheza kwenye matimu makubwa ili apate kuonekana na soko lake liwe kubwa, ukizingatia miaka 25. Sasa kama unabaki Uganda alafu una expect kusajiliwa timu kubwa, inakuwa ngumu sana. Japo sisemi kwamba watu hawatoki Uganda na kwenda mbele, pana, wanatoka wengi tu, lakini ukija Tanzania inakuwa rahisi zaidi kwa sababu ligi yetu ya 4 kwa ubora. Timu wanakwenda Simba, Simba ni timu ambayo inashika nafasi ya 5 Afrika. Kwa maana hata hizi timu kubwa kubwa zinapiga jicho kwa Simba. Na ndio maana ukitizama wachezaji wa Simba wengi wakiachwa hawaendi timu ndogo, wanapata timu nzuri. Tumeona hapa ameachwa Maoni Fondo kaenda USM, UM, UM Saja, wameachwa kina Deborah Fernandez wameenda huko Libya wapi, bado wamepata timu nzuri. Kwa maana hata bwana mdogo Allan Okello atavotua Simba, tuchukulie kafeli, atapata bado timu nzuri. Akifeli bado atapata timu nzuri, lakini bado na expect kwamba hawezi kufeli kutokana na ubora wake. Viwanja ndio vile vile vya Uganda na Tanzania vinafanana. Kwa maana hiyo ni big movement kwa Allan Okello kutua Simba, ni big movement. Mimi na uhakika atapokea mshahara milioni 20. Mshahara milioni 20 kwa mwezi akiconvert kwa pesa ya Uganda ni tajiri mkubwa tu. Vile vile pesa ya usajili kwake itakuwa kubwa, atapata hela nyingi tu. Kwa leo ni kitu sahihi. Vile vile kupata soko la kwenda vilabu vikubwa zaidi ya hapa ni easy.
Kwa maana nimefurahishwa sana na maamuzi ya Simba na vile vile maamuzi ya mwenyewe Allan Okello, kwa sababu nimesikia Allan Okello baada ya kuletewa ofa ya Simba amekuwa kama mtu ambaye alikuwa anaisubiri tu ofa itue mikononi kwake, kwamba alitamani kufanya hii movement, kwa sababu kawaona wachezaji wengi, kaona Emmanuel Okwi alikuja hapa akapata hela, kaona akina Khalid Aucho alikuja akapata hela, kwa maana hata yeye mwenyewe anaona yes, ni big, big movement kwenda Simba. Na kiukweli niseme kama atafaidika sana na Simba na atapata soko kubwa sana. Unajua Allan Okello ni fundi sana. Ni fundi sana. Ana uwezo mkubwa. Mimi nimemchunguza game sio pungua 7. Ana uwezo wa hali ya juu. Ni vile tu kazaliwa Uganda. Ni vile tupo Afrika. Lakini kama angekuwa Europe sasa hivi anacheza vilabu vizuri tu. Kupata vitimu kama kupata timu kama Bale wapi wapi, kama angekuwa amezaliwa Ulaya anapata. Ni vile tu. Ni kama vile Wan Bissaka anachezea West Ham alafu Allan Okello yupo Uganda. Lakini ukweli yoyote ni kwamba ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji ambaye ana talent kubwa. Uchoki kumwangalia uwanjani. Anakuofa vitu vyote, ana assist, anafunga, anachezesha timu, anapiga penati, ni mpigaji penati mzuri sana Uganda. Kwa leo ni kitu kizuri sana Simba kwa kuona yes, huyu dogo anastahili kuchezea Simba kwa uwezo wake. Ni kitu kizuri, naamini hata mwenyewe bwana mdogo kitamuongezea value kubwa na itamletea motisha kupambana zaidi. Unajua ukipata sajili sajili za vilabu vilabu, hata motisha kupambana na kuwa kubwa ili upate soko kubwa zaidi. Kwa maana hiyo ni kitu kizuri. Allan Okello mchezaji bora, na naamini kutoka kwake Simba atafaidika yeye mwenyewe na timu kwa ujumla. Simba itafaidika na Allan Okello mwenyewe atafaidika, kwa sababu akicheza CAF Champions League alafu akaonyesha ubora mkubwa, anajiuza, ataenda kupokea mshahara milioni 100 huko. Anajiuza mwenyewe. Kwa maana hiyo ni big movement kwa Allan Okello, wala asijione kama kapoteza kwenda kujiunga Simba na namna gani vipi. No, hajapoteza. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huu ndio wakati sahihi kwa Allan Okello kutua Simba, na naamini atafanikiwa. Ni juhudi zake, aendelee kupambana, aendelee kufanya mazoezi, atafanikiwa sana kwenye klabu ya Simba.